Tano, how do you excel in your field? Namba tano, revise your inner circle. Kagua marafiki zako wa karibu. Na hapa naomba nizungumze taratibu sana, kwa sababu kuna kanuni tunaita the law of inner circle. The law of inner circle inasema kwamba quality of your life is a reflection of the quality of people around you. Ubora wa maisha yako, thamani ya maisha yako ni inaakisiwa na ubora na thamani ya watu wa karibu ambao wamekuzunguka. Sasa mwaka 2024 natamani sana uwe makini katika kutengeneza inner circle yako. Na kuna aina tatu za network ambazo nataka uzitengeneze mwaka huu, na uzitengeneze kwa uangalifu, uzikague na uone kama unazo na unaweza ukaziboresha namna gani. Kila mwaka mimi nafanya kitu kinaitwa friendship audit. Friendship audit huwa napitia watu gani nimekuwa nao close kwa mwaka mzima, wangapi bado ninawahitaji kwa kiwango kile kile, wangapi nahitaji kupunguza wasiopo kabisa, wangapi nahitaji kupunguza muda na wao. Lakini pia huwa na determine watu gani mwaka huu nitajifunza kwao zaidi. Kwa mfano kama mwaka huu na watu wangu watano ambao tangu tarehe 1 ninaanza kujifunza kutoka kwao. Kwa I will go with them throughout this year. I'm learning from them. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukapata falsafa ya mtu kwa kusikia tu mara moja au kwa kumwona mara moja. Na unachokitafuta wewe sio unachoambiwa tu, unachotafuta ni kanuni inayofanya kazi nyuma ya kile ambacho unaambiwa. So, aina ya kwanza network tunaita personal network. Personal network ni watu wako wa karibu ambao watakusaidia hasa kwenye emotion, kwenye hisia. Personal network ni watu wako, marafiki zako, watu wako karibu ambao watakuwa na wewe katika kipindi cha changamoto zako na kipindi cha furaha yako. Ni watu ambao unaweza uka open up maisha yako. Na katika ulimwengu tunaishi sasa hivi ni hatari sana, kwa sababu tumezungukwa na watu wengi lakini hatuko karibu na watu wengi. Kwa hiyo mtu unaweza ukajiona una watu wengi waliokuzunguka, lakini your personal friends are very few. Hao nazungumza ni watu ambao ukiwapigia simu moja leo wanaweza wakaacha kila kitu wakakukimbilia kuja kukusaidia. Ukiwaambia nimepata ajali leo, hawatatoa excuse, watafanya wanachoweza. Wakisikia umepata kesi polisi leo, watapambana mpaka kuhakikisha wamekusaidia. You need such kind of people. Usiwe tu na watu ambao wamekuzunguka lakini they are not personal. Unahitaji kuwa na personal connection. Na hawa mara nyingi lazima ufanye kitu kinaitwa emotional deposit. Uwekeze kihisia katika maisha yao. Hawezi tu kujitoa kwao kwa sababu uko nao karibu. Wekeza. Learn the art of investing in other people. Uwe available wanapokuwa na changamoto. Wapigie simu sio kwa sababu una uhitaji, wapigie simu kuwajulia hali. Wapigie simu kuwauliza unaendeleaje. Watafutie zawadi pale inapohitajika kufanya hivyo. Wasupport kwa vitu vyao ambavyo wanavifanya. Hawa wanaitwa personal friend, personal network. Na mara nyingi tunasema mara nyingi hawazidi watu watano. Kwa mujibu wa Dunbar theory, hawazidi watu watano ambao ni inner circle yako ya watu wa namna hii. Namba mbili, unahitaji watu wanaitwa operational network. Operational network ni watu ambao unawahitaji ili kazi zako ziende, ili biashara yako iwe ya ufanisi, ili mambo yako yafanyike. Unahitaji watu wa namna hiyo. Kwa mimi, kwa kazi yangu nitahitaji watu wa media, kwa maana this is my network, lakini they might not be my personal network. Pengine wengine hata sifahamu wanakaa wapi, sifahamu walisoma wapi, ninajuana nao tu kwenye kazi na wananijua kwenye kazi, kazi zetu it's operational network. Kuna wahitaji watu ambao watakusaidia kutimiza kazi zako za kila siku. Sasa don't confuse. Inawezekana mtu ukawa naye ofisini ni operational friend wako, lakini sio personal friend wako. Ndio maana siku ukiondoka kwenye hiyo ofisi ukakaa nje ya kazi miezi mitatu minne, unagundua watu wote katika ile ofisi ambao mlikuwa mnaenda kula pamoja, mnakaa pamoja, hakuna mtu anakukumbuka kukupigia simu. Usikasirike, ni kwamba wale walikuwa ni operational network yako na sio personal network yako. Namba tatu, unahitaji strategic network, watu wa kimkakati. Watu wa kimkakati ni watu ambao wanafanya mambo mawili kwenye maisha yako. Moja, hawa watu wanakupa faida ya kujiandaa kuwa vile unavyotaka kuwa kesho. Maanake wanakujengea qualities, wanakujengea mitazamo, Wanakuexpose kwenye fursa fulani ambazo hivyo vitu vyote wanavyokufanyia vinakusaidia kuwa vile unavyotaka kuwa kesho. Lakini namba mbili ni watu ambao wana uwezo wa kukuunganisha na kutumika kama daraja kati ya pale ulipo kuelekea kule unakotaka kwenda. Kwa mwaka huu usiwe tu na personal friend. Kuna watu ambao wao labda ni mashosti tu ndio walionao au ni washikaji tu. It's not bad. Anakula nao good time, wanatoka out. That's the only person. Lakini ukienda kwenye strategic network, hana hata mtu mmoja ambaye ni strategic network. Hamna. Na ndio maana unakuta mtu akipata shida ana watu kwenye phone book 1500, lakini mpaka mpate wa kumsaidia anaweza akapigia watu 15 hajapata msaada. Ina maana wewe una watu wengi ambao tu ni wa kawaida, lakini they are not strategic. Kumbuka thamani ya watu haiko kwenye wingi wao. No, no, no. Thamani ya watu iko kwenye nguvu walionayo nyuma yao. Ndio maana kuna watu wana watu wachache. Ndio maana nasema sometimes decrease your network and increase your net worth. Kwa issue sio kuwa na watu wengi sana, issue ni kuwa na watu wenye thamani sana kwenye maisha yako. Na ngoja nikwambie kitu, kuna vitu vingi ambavyo hutaweza kuvifanya peke yako. Unahitaji watu wa namna hii. Na hawa watu kuna gharama za kulipa, kwa sababu don't relate with them on your own term, relate with them at their own terms. Unapowatafuta, unapotaka kuwaona, wao ndo wanadetermine terms za interaction. Na mara nyingi ni watu ambao hawapendi usumbufu, kwa sababu hakuna wanachokihitaji kutoka kwako, ila wewe unahitaji kutoka kwao. Kwa be careful. Na watu wengi wamepoteza watu muhimu, kwa sababu akishakutana na mtu muhimu, cha kwanza anaomba. Kama ataomba hela, ataomba kazi. Cha pili, hawajui anachokitaka. Akikutana naye atasha kumsifia na kukubali. We, yani. Ndio maana kwenye exclusive mentorship tunajifunza kuwa na life mission statement. How can you introduce yourself in less than 1 minute? Na mtu akakuelewa na akajua wewe ni nani, unafanya nini na unataka kufanya nini sasa. In less than 1 minute. Watu wengi wamekutana na watu waliokuwa wanawatamani. Kwa mfano kuna watu wengi wanasema, hey, mimi siku nitapata fursa nikakutana na rais, au mimi siku nikikutana, lakini unakuta akikutana naye hana kitu ambacho anaweza kuongea. So strategic people, kwanza, they don't waste time. Wanataka straight to the point. So learn, tafuta. Haya nawaambia hata mimi nafanya pia. Hata mwaka huu kuna watu ambao nimewaline. Nimesema hawa ni strategic people wangu hao, ambao wana kitu ambacho mimi nakitafuta. Kwa hiyo kuna gharama ya kulipa. Wakati mwingine ndio hivyo, ukutane nao mahali pengine. Kuna watu unawatafuta wewe, hawakai mahali huku, mahali popote. Ina maana lazima utafute sehemu gani wanakwenda. Kwa hiyo kuna seminar mimi naweza nikaenda kuhudhuria, sawa, naenda kujifunza, lakini hasa natafuta connection. Kwa sababu najua nikifika pale nakaa karibu na yeye. Tukishakaa sehemu moja hawezi kuniuliza kwamba imekuwaje kwaje umefika hapa. Ah ah. Sisi wote ni sawa, sisi tumekutana huko ndani. Kwa hiyo nikimwomba namba hawezi kuwa na mashaka. Hawezi kusema atanipiga mzinga. Na kupigaje mzinga wakati tumelipa dola wote mtu umeingia huko ndani? Kwa hiyo unakuta hata nikimuuliza maswali anajibu at my level, at his level actually. Kwa hiyo ananiongelesha kama vile na mimi pia niko kwenye level yake. Kwa sababu ukikaa utakuta wanazungumza mambo makubwa. Watazungumza mabilioni, sio watazungumza nini? Na hapo unaitikia una, lakini sasa unafanyaje? Lakini strategic network, moja ya faida yake nyingine ni kwamba inaweza kukubeba na kuharakisha spidi yako katika unakokwenda. Kwa sababu ni hivi, naomba unisikilize vizuri sana. Brand yako ni muhimu sana, lakini kuna wakati unatakiwa uride on other people's brand. Unatembea katika brand za watu wengine ambao umejiweka chini yao. Kuna wakati fulani nilikuwa nimepata kufanya nafasi kazi kwenye shughuli fulani. Sasa yule mtu nilikuwa nafanya kazi, by virtue of his position, ilikuwa lazima wakati fulani aende kumpokea rais anapokuja. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nafanya kazi sana, akaniambia twende wote. Kwa hiyo nilikuwa nafuatana naye. Mimi sina cheo chochote. Miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo tukaenda siku nimeenda nikakaa kwenye gari. Kashuka, mbona kaa? Kama si unaenda kumpokea, sema twende, twende. Kaingia. Kafika kule ndani nikakuta watu wazima, watu wazito sana. Kwa jeshi, polisi na nini. Kwa hiyo amekaa hapa na mimi nikapewa kiti nikatulia. Sasa ukikaa sehemu kama hizo, my friend, inabidi uwe makini sana kwa sababu ukionekana mgeni wanaweza wakaanza kukutilia mashaka. Kwa wakaanza kuongea vitu vizito, wanadiscuss, lakini hakuna mtu alikuwa anauliza huyu jamaa ni nani. Kuna mimi nimekaa hapa na tiketi pia na wakaleta korosho pale, nikaangalia wana vyakula. Unakuwa tukakorosho kamoja na nini kaza. Sasa wewe unaweza kavamia mkono mzima namna hii. Wanasema huyu sio humu ndani huyu. Lakini nilikaa pale nikasikiliza na niliheshimiwa, sio kwa sababu yangu, nilikuwa najijua, nisingeweza kusema mimi ndo ninastahili, hapana. Siku moja akanituma, siku moja akanipa gari yake ya serikali. Ameitwa sehemu akasema ameshindwa kwenda, akaniambia nataka uende kwa niaba yangu.
Nikamwambia mimi, akasema nataka ukaniwakilishe. Nikaenda, nimeingia kwenye gari, nimetoka hivi, matrafiki wakiona sasa na mimi niko na unapunga, si unapunga hivyo, unajua huyu sio. Kwa na mimi nikawa napunga tu namna hii, nasema kwa nilipata heshima ambayo sio ya kwangu. Lakini hiyo ndio strategic network inavyofanya kazi kwenye maisha yako, kwamba kuna vitu ambavyo vitakuchukua miaka mingi kuvipata, lakini when you hang around right people unavipata kwa urahisi sana. And that's why you are here this afternoon.